Ndugu zangu wana Tunduma, mimi hapa Tunduma napapenda. Mnakumbuka enzi za nyuma, ulikuwa mtu ukifika Tunduma hapa ndio mwisho wa kwenda hata Sumbawanga hata Katavi. Ninakumbuka wakati nikiwa waziri wa ujenzi niliwahi kuja hapa Tunduma. Ninawashukuru marafiki zangu wa Chadema walinisindikiza wakinilinda barabarani wananishangilia. Nasema uongo? Pale walikuwa wanaonyesha umuhimu kwamba maendeleo hayana chama. Na ndiyo lengo letu kubwa la kuhakikisha kwamba maendeleo ya Tunduma na ya wilaya hii ya Momba yanapatikana vizuri. Na ndiyo maana leo tumekuja kuomba kura. Tumekuja kuomba kura tukitambua yale ambayo tumeshayafanya hapa. Mtakumbuka katika masuala ya afya, Tunduma kuna kituo cha afya Tunduma. Ameeleza Mheshimiwa Silinde alipokuwa akijieleza hapa. Kituo kikubwa sana kimegharimu mabilioni zaidi ya bilioni 4.9 kwa sababu wamechelewa kliniki. Kumtoza 50,000 ni kumuonea mwanamama huyu ambaye anahangaika na mtoto miezi 9 tumboni. Wakina mama oye! Kwa hiyo wakina mama, pateni mimba zenu, nendeni mkajifungue sawa sawa. Changamkieni maisha na maendeleo ya taifa letu. Wakina mama oye! Wewe mama umemuona ni mjamzito, wewe unakwenda kumtoza 50,000, ulimpa wewe mimba? Kwa hiyo swala la kamando, sijui kamando sijui nini, aende shambani akalime au akafanye biashara nyingine. Tunduma oye! Mmenielewa wakina mama? Mmenielewa pia wakina baba mnaowapa mimba wakina mama? Hebu tushangilie tuseme wiwe. Vijana hebu pigeni muruzi kwa nguvu zote. Wakina mama hebu pigeni vigeregere basi. Wakina baba hebu nguruma. Wangapi watanipa kura? Tunduma oye! Wangapi watampa Silinde? Wangapi watampa mgombea wetu wa Momba? Na wangapi watawapa madiwani wetu? Ninayasema haya ndugu zangu kwa sababu mimi nina lengo pana na mkoa huu.